Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Harakati za wanawake kujikomboa kutokana na umaskini ni sehemu ya kujiimarisha kimaisha na kujiinua kiuchumi. Hivi sasa suala la ujasiriamali limekuwa likipewa kipaumbele na wanawake katika kufanikisha shughuli zao za kimaisha ili kuachana na utegemezi ndani ya familia au kuombaomba mitaani. Bi Rabia Kheri Hassan ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni za kukogea, kufulia, loshani na dawa za ngozi. Mradi wa uzalishaji wa bidhaa hizo hufanya nyumbani kwake, mtaa wa Kilimahewa, wilaya ya Mjini Unguja. Bi Rabia anatimiza miaka 4 sasa katika kazi yake hiyo ya ujasiriamali tangu alipopata mafunzo ya utengenezaji bidhaa hizo kupitia CCM mkoa Mjini katika jengo lake lililopo Amani na kuamua kujiendeleza na shughuli hizo.
Jina langu Rabia Heri Hassan, ni mjasiriamali, natengeza sabuni, kuna na dawa za mishipa, kuna na sabuni ya kusafishia choo, kuna na sabuni ya maji ya kunawia mikono. Na biashara hizi nimezianza huu unafika mwaka wa 4. Tulipata mafunzo mkoa na tukajiendeleza mpaka sasa hivi nimefikia hapa.
Bi Rabia anatueleza ni vipi na hatua mbalimbali ambazo anazitumia kutengeneza bidhaa hizo.
Hii natengeneza, hili ndo jiko langu na huu ndo mwiko. Nataka kutengeneza sabuni ya lita 20. Sabuni ya lita 20. Kwa maana hiyo maji yangu humu naweka lita 20. Inajaa hii, lakini haijai mpaka ikamwagika. Na vitu ninavyotengenezea, naanza hii hapa sulfuric. Natia hii lita 1 humu. Alafu natia hii hapa siles. Lakini sasa ndo ziko nusu, na hiyo inakuwa lita kwa mjazo wa lita 20. Siles lita na sulfuric lita. Haya, natia hii hapa soda ash. Hii natia vijiko 5 vya chakula kwa hii ya unga. Sawa, vijiko 5. Haya, natia hii hapa glycerin. Natia hii hapa. Hii siwezi kufanya sabuni kwanza mpaka niiroweke kucha nzima, alafu inavimba inakuwa kama, yani kama mfano sa nini mafuta ya mgando yale mazito yale, ndio na ukatoa ishayayuka ile, nishailaza siku nzima, alafu namimina humo nachanganya, na hii inakuwa nusu, robo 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 robo. Alafu na hii inaitwa CDE natia, na hii inakuwa robo. Alafu natia na hii inaitwa Bostel, na hii pia natia robo. Hii formali, hii natia vijiko 3 kwa ajili ya kuondosha vile vidudu vidudu vile. Chumvi yangu natia nusu, lakini nairoweka, inayayuka, siti madonge madonge. Natia maji, nakoroga, natia na kastiki nusu. Ndo hii hapa, hii kastiki hii napima nusu na mimina. Sasa ukishatia vitu vyote humu itakuwa tayari ile sabuni. Vitu vile tayari vishachanganyika, Na vikoroga vinachanganyika vinakuwa kitu kimoja. Alafu nailaza kabla sijatia harufu wala rangi. Nailaza kucha, asubuhi naanza tena kukoroga. Kwa nini? Nipate ile sabuni yangu, nihakikishe vile ule mchanganyiko wangu uko standard, umechanganyika kila kitu kiko sawa sawa. Nikimaliza napima. Nikisha kupima naitizama imekaa sehemu gani. Ikiwa imekaa chini kuanzia 1 mpaka 4, itabidi vitu vyangu kidogo, itabidi niongeze kidogo kidogo. La imekuwa 8, 9, 10, hivi vitu sumu nyingi. Kwa maana hiyo kama sumu nyingi itabidi nifanye nini? Niongeze maji. Sawa, nipate niue ile sumu. Alafu naanza kupima. Iko 5 nzuri, iko 6 nzuri, iko 7 ndo nzuri zaidi. Sawa. Nikisha hakikisha kwa kila kitu kiko okay, nachukua rangi, nakoroga, natia. Nachukua harufu ninayoipenda mimi mwenyewe. Hata ukinusa hii utaikuta harufu. Sasa naweza kuchanganya harufu 2, 3. Alafu tena naiacha tena pale. Siharaki kwenda sokoni. Naiacha. Siku ya pili nazidi tena kukoroga. Alafu tena ndo natafuta mageleni, chupa hizi, vihangaisho. Inategemea vile utakavyoichanganya. Siku nyingine siku moja tu. Lakini vile umeichanganya kikaa kitu kimoja. Lakini mimi kama mimi hupenda nikae kama siku 3 ndo nianze kuitia ndani ya vitu nikaipeleka. Sasa kila asubuhi mwenyewe napenda niikoroge. Napenda niikoroge. Sasa kila wakati mwenyewe naitizama tu, iko hivi, iko hivi, iko hii. Sabuni nzito tofauti na zile nyingine nyepesi. Sasa hii unafulia, unakogea. Haina madhara yoyote na nimeipima. Na hii ukitaka iwe standard kuanzia hizo namba 5, 6, 7. Ikija chini 1, 2, 3, 4, ujue vile vifaa vyako havikukamilika. Ukikuta hiyo 5, 6, 7, hiyo iko standard. Ikija 8, 9, 10, uhakikishe sabuni yako inachuna au itakuwa inakutoa magamba. Si tukishafua nini hii tunatoka magamba au hata sabuni za unga pia sisi zinafanya na za maji tunafanya. Sasa inakuwa vile vitu vimezidi, imekuwa sumu iko juu. Na kwa maana hiyo unaweza kuzimua mpaka uipime mpaka ifike hicho kitu cha uhalisia. Na vipimo vyetu ndo hivi hapa. Na hiyo na hizi namba hizi hapa. Haya, unaona hapa ninapima. Umeiona rangi yake hii? Naweza kuweka hapa panapo moja. Imekuwa sipo. Au sio? Nakuja hapa sipo. Nakuja hapa sipo. Nakuja hapa sipo. Umeiona? Iko. Nimehakikisha nyenyewe iko 7. Sasa hii sabuni iko standard. Haina tatizo la aina yoyote. Sawa? So kwa kuwa hii ina rangi, hata mfano ingekuwa haina rangi, ingejionesha tu hiyo rangi. Baada ya kusha kuipima ndo nikatia rangi, na naweza kutia rangi yoyote, na hata ukija ukiipima tena, hata ikiwa na rangi, ikiwa kama iko nzuri itajionyesha katika sehemu nzuri, ikiwa itakavyojionyesha vyovyote ndo itavyosoma. Sawa. Naitengeneza mimi mwenyewe, naenda kununua mali ghafi, alafu mwenyewe natia, kuna na dawa nyingine natia, natengeneza, nauza. Na hii hapa dawa ya ganzi, naona rangi hii hapa. Na yeye naenda kununua mali ghafi, alafu nakuja nachanganya dawa na baadhi ya miti yale ya dawa ile nachanganya na nauza. Na kuna lotion tofauti, Kuna lotion udi hii ya kawaida, hii ya carrot, kuna na nyingine ya cream, lakini sasa hivi zile zimebakia zote zimeisha, zimebakia hizi. Na hii nanunua malighafi, halafu mimi mwenyewe nakuja kutengeneza.
Mafanikio gani aliyopata katika shughuli zake hizo?
Faida ninayoipata nafulia, alhamdulillah, sabuni ya choo nasafishia nyingi kuliko hiyo ninauza.
Alionayo baada ya kusoma na kujifunza, akichanganya na uzoefu alionao, hakuwa na hiana ya kuficha ujuzi wake, bali ametoa fursa kuwafundisha wengine wanaohitaji kujifunza.
Mimi kama mimi, lakini tuna kikundi chetu Msimamo Imara, pia tunasaidiana, tunafundishana. Lakini ukija huku niko mimi kama mimi, ukienda katika kikundi tuko na wenzangu tunafanya biashara hizi hizi. Na lotion pia nafanya.
Bi Rabia amesema pamoja na mafanikio, lakini pia wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa masoko kama anavyoeleza.
Changamoto ndio hivyo, vitu viko juu, pesa hakuna. Kila kitu kimepanda, kimepanda zaidi, pesa hakuna. Na mtu hata kusema basi mimi nikopeshe, kukulipa mjaliwaye. Lakini roho ya tamaa, mazali unavyo vile vitu, utaona nikimkopesha nitapata pesa haraka haraka kuliko kitu kukeko nyumbani. Naotoa kwa serikali, watu wajitahidi kututafutia masoko. Tunaitwa mara huku mara huku, lakini zero to zero.
Kamilisha kipindi chetu kwa wito wa Bi Rabia kwa wanawake wenzake kutaka kujishughulisha katika kazi za kuwasaidia katika kuondokana na umaskini.
Natoa wito kwa mama wenzangu, tujitahidini kujishughulisha, kwa sababu tukisema tutegemee waume tu, waume ndio hao hapo, hali ngumu kuliko maelezo. Lakini ukiwa we mwenyewe unajisaidia, lililokuwa lako kubwa unalipingua. Lakini kwa kusema kila kitu namtegemea mume tu, mume hana kula, nakwambia wewe utoe chumvi. Sasa leo kesho anakwambia mimi ndo nilizokuwa nazo ndio, lakini muongo, uko na biashara yako unapata, unatoa, unafaidika, uhangaiki wala huadhiriki. Na michango kama siku hizi tuliokuwa tunaijua, tuna mambo tumeyakuza. Kuna shughuli utatumia zaidi ya milioni, shughuli hiyo hiyo moja, na kila kitu kinakusubiri. Natoa kwa wanawake wenzangu, tujitahidini tufanye kazi, sio lazima sabuni tu, kazi yoyote ya mikono unayohisi mimi naimudu, tuombe Mungu, Mungu na rehema zake.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.